Naomba nimshukuru sana naibu askofu mkuu. Naomba nimshukuru sana baba paroko na paroko mwenza, lakini pia nimshukuru paroko wa parokia ya Uyole na wote waliohusika katika kuienzi siku ya leo na kuipa picha hii tunayoiona. Naomba kwa namna ya pekee pia niwashukuru mababa zetu wa imani, makatekista na mama zetu makatekista ambao wamehusika kwa malezi kutufanya katekesi itambulike, ijulikane na ienee, na baadaye kuifanya siku kama ya leo ipendeze mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya Umoja wa Makatekista Parokia, kwamba kihistoria kwa maana ya parokia ya Mtakatifu Patrick Vwawa ni tukio la kwanza. Halijawahi tokea, limetokea kwa sababu Baba amependa litokee. Unapofanya mambo mema daima kwa maisha ya binadamu na kwa ufahamu unaoelewa, huwa yanatangulia mambo mabaya. Yakitangulia mabaya yanaleta uchungu kidogo, uchungu unazaa furaha. Akina mama huwa wanaelewa hilo. Wanapokuwa wajawazito wanahangaika sana, na wanapojifungua wanahangaika zaidi, lakini wakijifungua wanasema baba wa mtoto yuko wapi, hata kama hakuwepo kwenye malezi yale ya mahangaiko. Paroko tumepanda naye milima na mabonde mingi sana. Wakati fulani kukutana naye uso kwa uso, usipokuwa jasiri unaweza ukakimbia ukavua viatu. Ndivyo alivyo, lakini tuliomzoea kwa sasa na tunavyoendelea kufanya naye kazi, tunaanza kuona kwamba huyu sio sababu ya sisi kukasirika, ila amekuwa sababu ya sisi kuona kwamba kumbe ukatekista ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo tunakupongeza sana baba, hayo mema. Lakini kwa kuwa tunakufahamu na mimi nimekuelewa sana, una tabia ya kutufahamu kwamba wapi umekosea na umekuwa mwepesi kujirudi. Sisi tuseme tu, na ndivyo wananituma makatekista niseme, tuko tayari kufanya kazi bega kwa bega na wewe na tutakupa ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo.